Nicheze rafu, nicheze rafu wakati gani? Na ndio maana inawezekana kwa mfano jana Khalid Aucho imemchukua hata mwamuzi Ahmed Arajiga mpaka kuja kumpa kadi ya njano. Khalid huko kashazikusanya rafu nyingi, kashacheza. Lakini rafu ambazo wala hazimfanyi mwamuzi atoe kadi ya njano. Zinaonekana za kawaida, lakini ni kwa sababu Khalid Aucho amekuwa mjanja, anajua ni wakati gani na acheze rafu ya aina gani. Hauwezi kumuona anaingia kucheza dangerous 4. Na ndio maana amejitofautisha na wachezaji wengi wanaocheza eneo hilo. Unajua wachezaji wengi wameaminishwa ukishakuwa namba 6 basi wewe mwanzo mwisho ni buti tu. Sasa uzuri wa Khalid Aucho sio kwenye kukaba. Khalid Aucho mpaka timu yake ikiwa na mpira unamuona namna ambavyo anaipush. Yaani wewe haongei, lakini uchezaji wake unaonyesha wachezaji wenzake wote kwamba Abuya, Mudathir, sasa hivi timu inatakiwa iende mbele. Khalid Aucho ndo ana dictate tempo ya mchezo pale Yanga. Watu wengi inawezekana wakawa hawaoni, lakini Khalid Aucho ni kiungo ambaye unaweza hata ukamwamini kwenye single pivot akacheza peke yake na still timu ikawa stable. Ni kwa sababu anajua namna ya kudictate tempo ya mchezo. Utawezaje kujua namna ya kudictate tempo ya mchezo? Yaani wewe utawezaje kuamua mechi sasa iwe na kasi, kasi ipungue? Cha kwanza lazima una uwezo mkubwa sana wa kusoma. Uijue timu yako inachezaje na ujue wapinzani wanakujaje. Ukiweza kuyangamua, ukiweza kuyajibu ya maswali mawili, wewe kwenye midfield utakuwa unacheza una enjoy wala uteseki. Yaani hata kukaba wewe una enjoy. Kama Khalid Aucho hata kukaba yeye ana enjoy. Kuchezesha ana enjoy. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatoa darasa kwa kina Yusuf Kagoma na wenzake wote hao ambao wanacheza kwenye eneo lake. Khalid Aucho nimewahi kumuona kwenye wakati mgumu anapocheza dhidi ya Azam. Anapokutana na Faisal huwa ndo anapiga sana mabuyu. Yaani anampiga sana Fei mabuti. Na ni kwa sababu anajua Fei yuko kwenye staili nyingine ya uchezaji tofauti na wengi anakutana nao kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo nikimwangalia Khalid namuona ni mchezaji anayefundisha viungo wengi wanaocheza eneo lake kwamba ukiwa kiungo mkabaji isiwe kigezo chako namba moja wewe kupewa kadi za njano nyingi kwenye msimu. Mpaka kuna mechi unazikosa kwa sababu tu umeaccumulate yellow cards nyingi, au unapewa red card kwa sababu unaongoza kwa kupiga mabuti ya hatari. Khalid anajua muda gani acheze rafu ya aina gani, na unamuona hata timu yeye ndo anaamua sasa mechi inakimbia au mechi inapoa. Ni kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kusoma na kuelewa mchezo unahitaji nini. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri licha ya umri wake kwamba unakwenda na efficiency inapungua, lakini wachezaji wana mengi ya kujifunza wanaocheza kwenye eneo lake.